Hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo hii nimepata nafasi ya kufika eneo la Kabanga ambapo nimemtembelea mtaalam na mkulima katika kitalu chake au vitalu vyake ambavyo huwa anatumia katika kuzalisha miti mbalimbali mbali. Na leo hii atapata kutueleza kwamba katika kitalu hiki kuna aina gani za miti, lakini pia hatua zake za upandaji huwa zikoje, eh? Faida zake anazozipata yeye kama mkulima anapokuwa anafanya biashara hii zikoje, lakini atatueleza kinagaubaga yote yanayohusiana na aina hii ya miti. Karibu.
Hapa tuko katika eneo la bustani, maeneo ya Kabanga mjini, lakini pia tuko kwenye hatua ya awali katika uandaaji wa miche ya paini ambayo kwa lugha nyingine inaitwa cypress na kalitusi ambayo kuna kalitusi ya kawaida, lakini na kalitusi ile ambayo inazalisha mara nyingi miche au nguzo za umeme. Karibuni sana. Hapa kwa hatua hii iliyofikiwa ni kwamba iko tayari kwa ajili ya kuwekwa mbegu, lakini mbegu tunapoweka mbegu aina yoyote ni tunapomaliza kuweka, unaona mifuko yetu haijajazwa sana, tunaacha space kwa ajili ya kuweka mbegu, na tukishaweka mbegu huwa tunaweka udongo, na tukishamaliza kuweka udongo, basi udongo mchache sana, udongo wa kawaida, alafu tunaweka nyasi, na tukishamaliza swala la kuweka nyasi, huwa tu ni kazi moja tu ya kumwagilia. Tunapoanza masuala ya umwagiliaji huwa inachukua takriban siku 7 hadi 8 kuona mbegu zinaota. Majani ni siku 7, majani yakiwa yamefunika mbegu, lakini siku ya 10 huwa tunafanya, unaangalia sasa mbegu uliokuwa umeiandaa, maki na mbegu zinatofautiana. Mbegu iliyoandaliwa mwaka jana ni tofauti na mbegu iliyoandaliwa mwaka huu, kwa hiyo huwa zinazidiana siku hapa katikati katika kutoa nyasi. Nyasi, faida ya nyasi ni swala moja tu, zinakusaidia. Kwa mfano ukiwa umefunika sehemu yako ya juu, nyasi zinakusaidia kutunza maji kwa muda mwingi. Kwa mfano ukimwagilia asubuhi kwa wakati kama huu wa jua, nyasi zinakuwa zinakusaidia kutunza maji kwa wakati mrefu. Hapa tuko kwenye hatua nyingine ambayo ya kitalu ambacho tayari tulifunika kwa awamu ya kwanza na ya pili. Hatua hii sasa mbegu ndo tayari zimeshaota. Katika mazingira haya sasa ndo tofauti uliopo kwamba miche aina hii iko hapa. Hii ni miche ya pine ambayo inaitwa cypress, lakini ni miche ya umeme. Changamoto za udongo, mara nyingi udongo una tofauti, kuna udongo mwekundu, kuna udongo mweusi kwa au wa mfinyanzi. Kwa udongo unaofaa hapa mara nyingi ni wa mchanga mchanga. Changamoto ya maji na vifaa ni pale labda unapokuwa, kwa mfano hapa tunatumia magari kuchota maji kwa sababu tuna bomba maeneo haya. Kwa hiyo changamoto inapotokea labda pale njia ya usafirishaji wa maji inapokosa, hii na miche inahitaji maji kila siku. Changamoto ya kwanza ni kukaukiwa miti. Faida za kibiashara ni kujikomboa katika hali ya umaskini, maana hizi kazi ndo zimetufanya tusome twende shule, lakini pia ni zinasaidia kwenye watu wa vipato vya chini. Kuanzia 50,000 60 unaweza ukafanya hii kazi, lakini pia ukafanikiwa kifaida. Lakini faida za kijamii ni kuwa na upatikanaji wa mvua, kuboresha shule, unaweza ukaupanda ukakaa kama maua pia shuleni. Hizo ndo faida za kijamii. Lakini kiuchumi inakuingizia pesa hizo 200 200 ndogo, basi mara ngapi unaweza ukaona ni faida kubwa. Miti hii unapokuwa umeiotesha mara nyingi na gharimu miezi 2 hadi 3 kutokana na hali yako ilivyo, lakini inaweza ikakata miezi 7 kutokana na uchumi wako ulivyo, kwa sababu ukiwa unamwagilia sana kitu kikimwagilia na ukaweka mbolea kwa muda mwafaka, miche inatumia miezi 3, miezi 2 unakuwa huko sokoni. Wakulima na wasihi sana hii biashara imetusaidia kwa sababu ya tumeweza kupatamo faida kwenye biashara kama hii. Kwa mfano mimi nasomesha wadogo zangu baadhi, nawasaidia wazazi, lakini pia na mimi maisha yangu yako vizuri kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ukiwa unafanya hii biashara haikuachi na unakuwa umetoka hali ya kuitegemea labda serikali kwa njia ya Kupata ajira, unajiajiri mwenyewe, lakini pia na uwezo wa kuajiri watu kama 30 kwa sasa kwenye hizi kazi zangu. Kwa hiyo ni tayari naingiza faida kwa jamii, lakini pia na mimi najiingizia heshima kutokana na kazi nayoifanya hii ndogo ndogo. Serikali naiomba tu itusaidie kama vijana tuliomaliza masomo yetu, itusaidie kupata, kwa sababu hivi vitu serikalini mara nyingi kuna sekta za kilimo inaweza ikatusapoti tukawa tunapata mbegu, tukawa tunapata viriba kama hivi, mabomba ya kumwagilizia, kwa sababu na mimi natumia mtaji mkubwa kwa sasa kwa sababu nimeanza mwenyewe, lakini kwa serikali tulikuwa tunaiomba, hata najua inakuwa na mipango mingi, basi isisahau kwamba na sisi tupo, tuonyeshe njia na sisi tuweze kwenda mbele, kwa sababu malengo yetu ni kuajiri zaidi watu ili kuipunguzia yenyewe kazi. Lakini sasa na mikopo ya serikali kama itakuwa inaiamini hizi kazi, inaweza ikawa inatusaidia na sisi tunafanya zaidi ya hiki tulichokianzisha.
Nikushukuru sana mtazamaji ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV, lakini naamini umeweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na aina hizi za miti ambazo tulikuwa na mtaalamu Bwana Lord Brian ambaye alikuwa akituelezea kabisa kinagaubaga. Hivyo kama ulikuwa unajua basi umeongeza elimu, kama ulikuwa hujui basi umepata elimu. Kwa hiyo kama umeona fursa hii inafaa kwako, ichangamkie. Leo hii nilikuwa eneo la Kabanga, ni wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. E bwana, usiache kutembelea social network zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV, lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ya www.simamia.com.